Hatujazungumzia kama wamekaa kikao leo wakamwambia cheza kama anavyocheza Matola. Hatujazungumza waandishi, hamtaki content za moto moto, hamtaki.
Hivi lile pila lile unaweza ukalipa jina gani lile?
Ule ni mchanganyiko wa jimbi, mhogo, mlenda pamoja na mnamu. Ndio unapata lile pira ambalo wanacheza ndugu zetu hivi sasa. Pira fulani gumu hivi, pira ambalo haujui wanafanya kitu gani uwanjani. Yani ili mradi tu wamevaa uniform zao zile, basi wanakwenda mbele wanarudi nyuma. Yani ni pira ambalo halitafsiriki. Ushawahi kuona kiumbe kisichojulikana ni cha aina gani? Basi ndio pira ambalo wanacheza jamaa zetu. Sasa wamekuwa na vikao vingi vya kutaka kumfukuza bwana Folz. Folz sio kumfukuza, yani wanamshawishi ajiuzuru. Kwa sababu wakimfukuza inabidi wamlipe, na yeye hataki kujiuzuru. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawapanga mashabiki pale Mbeya. Unaona bana, wakawapanga mashabiki pale Mbeya wamzomee Folz ili Folz akasirike abwage manyanga. Na Folz ikasema hata warushe mawe mimi hapa sitoki. I'm telling you my brother. Unaona bana, akasema achilia mbali maengo, hatukutaki, hatukutaki, hata wanirushie mawe hapa wewe, hapa mimi siondoki mpaka mnifukuze, nifukuze ili mimi nichukue mpunga wangu wa kutosha hapa niende nikale maisha.
Kwani atakuwa anaelewa na
Mimi bado kijana, miaka 30 na ngapi, nikae bila kazi hivi hivi. Kwa hiyo bwana Folz amegoma kujiuzuru mpaka afukuzwe. Kwa hiyo wanawatengeneza mashabiki, sijui umeelewa eh? Wanawatengeneza mashabiki wamzomee Folz ili Folz afike mahala aseme da, mimi bana hawanitaki, hawani awage manyanga. Na Folz akasema hapa mimi siondoki.
na mnaongoza ligi jamani.
Kwa hiyo ngoma ni nzito kweli kweli, na sisi tunaifuatilia kwa ukaribu kuona inaishaje hivi. Kwa na leo baada ya mechi akamwambia basi kama hutaki kuondoka cheza kama Matola. Umeona eh? Ndio kichwa kinawauma hapo sasa. Ngoma bado mbichi kweli kweli. Folz ni kocha mzuri. Kocha mzuri sana. Na sisi tunamwombea aendelee kukaa nao mpaka wazamishe shimoni. Ya kwanza msenyeke kwamba Simba Sports ndio timu pekee ya Dar es Salaam ambayo imepata ushindi.
Kabisa.
Yes, wengine wote wengine wamepasuka, wengine wameokota sare, umeona bana, mambo yamekuwa, lakini Simba Sports tumeiokoa. Hivi mnarekodi kweli wanangu? Unaona kama amani pale kaka. Mnarekodi? Na nitaangalia moja baada ya nyingine.
Sasa ni muda wa kuelezea sasa.
Nikiona content zangu hizi hazipo, siku nyingine sifanyi hapa interview.
Sasa semaji, tuambie magoli ya.
Ya leo tumefurahia sana. Kijana wetu amefunga goli la kikatili mno. Bwana Selemani Mwalimu ama Mfalme Sele amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno, na ukiangalia goli ambalo amelifunga kusema kweli ni goli la mshambuliaji kweli kweli. Alipokonya mali kutoka kulia mwa uwanja akaingia nao, akadrive, akasukuma, akaingia nao, akapace, akaingia nao mpaka kwenye nje ya box. Kufika nje ya box akasimama, akascan. Sasa pale alikuwa na option mbili, ana option ya Kibu, ana option ya Neo Maema, lakini akatulia, composure hiyo, utulivu, akaangalia hapa nifanye kitu gani, akamuona mlinda mlango amekaa vibaya vibaya, akaachia mkwaju. Ni goli la juhudi binafsi, na sisi tuna furaha kuona mshambuliaji ambaye tumempambania kumpata kutoka Morocco amekuja na kuanza kufanya kazi ndani ya Simba. Lakini tunao furaha kubwa kuona kwamba safu yetu ya ushambuliaji Ndio safu inayoongoza hivi sasa kwa kufunga magoli mengi. Na huu ni mwanzo ndugu zanguni, niliwaambia hawa aina washambuliaji tuliokuwa nao ama aina ya timu tuliyokuwa nayo, kuna uwezekano mkubwa tukafunga magoli 100 msimu huu, na kwa hali ilivyo mechi mbili goli 6, inawezekana tukafunga magoli 200. Huo uwezo. Na hapa kumbuka, Soa bado hajaanza kuonesha makali yake. Mwalimu Mfalme ndo kwanza amefunga goli lake la kwanza, striker refu ndo kwanza bado anautafuta ubora wake. Rushine ndio top scorer hivi sasa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu ndugu zanguni wana Simba, mambo mazuri yanakuja na mtafurahi. Kikubwa ni subira, kikubwa ni subira. Tusiwasikilize kabisa wapiga zumari. Wapo watu ambao wanapambana kuidogesha Simba Sports Club, kuiona Simba ya kwamba tuko katika dhofu hali kweli kweli, na reference yao ni mechi dhidi ya Gaborone ambao sisi tunakubali kweli tulizidiwa kutokana na ubora wa mpinzani, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, ni timu nzuri, na ndio maana tuko hatua inayofuata hivi sasa. Lakini timu yetu ya Simba Sports Club, wana Simba tukashikamana sawa sawa, huu mwaka ndugu zanguni, yena yena mapema sana,
Haya, ukalale.
tukalale.